Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Namtambulisha leo Stamina kama msanii wangu, namleta kwenu mfahamu kwamba Stamina amesajiliwa na Akida OG au yuko katika familia ya Akida OG Entertainment.
Kwa hivyo jamani, wengi wengi tunajuana wengi, tupo kwenye industry moja, kwa hiyo vitu kama hivi tunavifanyaga mara nyingi zaidi. Mbele yenu hapo naitwa Stamina.
Radhi kwa kuchelewa kuanza kutokana na changamoto za hapa na pale. Mimi sio mzungumzaji sana. Naye mkurugenzi wetu hapa Akida OG, yeye ndo msemaji na atasema kwa nini Stamina leo yuko hapa. Boss, karibu.
Habari zenu ndugu watangazaji.
Katikati.
Katikati.
Mtakuwa mnapishana. Habari zenu ndugu watangazaji. Naitwa Akida OG, ni mkurugenzi wa kampuni ya Akida OG. Nashukuru kwa kuja kwa wingi. Niko hapa leo, nafikiri ni mara ya tatu, ya nne au ya tano kukutana na nyinyi waandishi wa habari. Leo nimefika hapa kwa namna moja au nyingine. Nafikiri alokuwepo kulia kwangu wengi wao mnamfahamu, ni Stamina. Nipo hapa kwa ajili ya kumtambulisha Stamina kuja kwenye familia ya Akida OG Entertainment. Namtambulisha leo Stamina kama msanii wangu, namleta kwenu mfahamu kwamba Stamina amesajiliwa na Akida OG au yuko katika familia ya Akida OG Entertainment. Nafikiri wengi mtaniuliza kwa nini nimeamua kumchukua Stamina. Stamina nimemchukua kwa ajili ya mke wangu, anamfuatilia sana Stamina. Mara nyingi nikimsikia mke wangu akitaja taja Stamina kwenye nyimbo zake vile maneno maneno. Kwa hiyo kwa kupitia mke wangu na kwa kuwa nampenda mke wangu, nikaamua kwa nini nisimfuatilie Stamina, nimtafute Stamina nifanye naye kazi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tarajie kumuona Stamina akifanya mambo makubwa tofauti na yale mliozoea kumuona. Stamina sasa hivi atafanya mambo kwa upana zaidi, kwa ukubwa zaidi, kwa kuwa yuko chini ya Akida OG, hakuna kitakachoshindikana. Yale ambayo alikuwa anayafanya kwa udogo, sasa hivi atayafanya kwa ukubwa na kwa upana zaidi. Mimi kama Akida OG nawashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kuja kwa wingi. Mara nyingi mimi sio mwongeaji mkubwa, ila nitapenda Stamina mwenyewe aje aliongelee kwa ukubwa. Maana hii shughuli ya leo nafikiri yeye ndo atakuwa mwenye shughuli yake. Naomba nimkaribishe Stamina. Stamina, karibu.
Kwa hivyo jamani, wengi wengi tunajuana wengi, tupo kwenye industry moja, kwa hiyo vitu kama hivi tunavifanyaga mara nyingi zaidi. Mbele yenu hapo naitwa Stamina. Leo kwa mara ya kwanza nimetambulishwa kwenye familia ya Akida, na sio Ile kutambulishwa kusema kwamba ni kirafiki tu, kiushikaji, hamna. Mimi niko signed kwa mikataba kabisa ambayo inakidhi vigezo vyote vya kisheria na pamoja na wanasheria na kila kitu. Kwa hiyo niko ndani ya mkataba na mkataba wetu sisi ni wa kazi. Kwa hiyo tegemea vitu vizuri vikubwa zaidi. Kama kuna sehemu ulikuwa unaona nafika kwenye 70%, basi sasa hivi nitafika kwenye 100% bila shaka, kutokana na kila mtu anafanya majukumu yake. Akida kama Akida, kama management wao watafanya majukumu yao, kama management na Stamina kama Stamina, basi yeye ataweza kufanya majukumu yake kama Stamina. Sijasainiwa leo wala jana. Unaweza ukashangaa kwa nini nimeintroduciwa leo. Nimeintroduciwa leo kwa sababu pia kwa kuwapa tu exclusive ni kwamba leo mimi naachia nyimbo yangu mpya. Nilisha kwenye Asiwaze mwezi wa pili nadhani. Kwa hiyo leo narudi tena. Lakini kwa kipindi chote mimi nimesaini na Akida almost miezi miwili iliyopita. Lakini sikupenda introduction yote mpaka kuna baadhi ya vitu vikae sawa. Kwa hiyo tumeshamaliza, tupo sawa na video za kutosha na kila kitu, yani niko full package in short. Kwa hiyo leo achia nyimbo yetu mpya. Mbali na hayo, nilipanga kutoa album lakini sikutaka kuitoa kikawaida kwa sababu nilitaka ukubwa. Kwa kipindi chote kimya, miezi 10 yote hiyo nilikuwa kimya, nilikuwa niko chimbo kwa ajili ya kutengeneza album. Nimemaliza album yangu. Uzuri katika album yangu yenye nyimbo 15, nyimbo 5 zote tayari tushazi shoot, tushazifanyia kila kitu. Kwa hiyo nategemea kurelease album kuanzia mwezi wa kwanza au wa pili mwanzoni, ambayo hizo nguvu zote pia nimepewa na Akida. Nashukuru kwa sababu album ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho nataka kutoa. Hii ni album yangu ya pili, lakini nilitaka iwe na nguvu. Kitu kingine ambacho kitakuwa tofauti kidogo kwa Stamina sasa hivi, utofauti wake itakuwa sio kama muda mwingine. Sasa hivi tunatoa kila mwezi. Sasa hivi kila mwezi natoa project. Yaani kila baada ya siku 30 natoa project. Hiyo ndo mipango yangu sasa hivi. Hakuna tena kunyamaza kwa muda mrefu wala kukaa kimya. Mbali na hayo, kitu kikubwa zaidi ambacho naombeni nikitangazeni kwenu, kuanzia mwezi wa pili mwanzoni tunazindua Stamina Festival ambayo itakuwa ni mikoa 10. Kwa hiyo ilikuwa hivi vitu vyote lazima uvipange. Sasa hivi tunataka tufanye vitu vikubwa, kwa lazima tuende kwenye ukubwa huo. Kwa hiyo tuna album ambayo iko tayari, tuna projects ambazo ziko tayari, lakini mwezi wa pili mwanzoni basi tuna Stamina Festival. Lakini hivi vitu vyote viko powered na familia ya Akida kama management yangu mimi kama mimi. So far so good. Najua mna maswali mengi sana. Najua mna maswali mengi sana, kwa hiyo tuanze kukaribisha maswali yenye tija, lakini maswali yenye tija ambalo halina tija sitolijibu. Maswali yenye tija ili tuweze kuendelea na shughuli nyingine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.